Kuna huyu kaka ambaye ameomba ushauri, ni kaka ambaye ameandika akasema kwamba yeye anaitwa Johnston Shihaji. Anasema kwamba naitwa Johnston Shihaji, Melody pamoja na Ateya, nisaidieni. Niliachana na bibi yangu na baada ya miaka 2 akaniambia mtoto wangu msichana aliaga. Nimeendelea kuishi na baadaye ndo nimegundua kwamba ni uongo, mtoto wangu msichana hakuaga, yupo hai. Nimekwenda hadi shuleni anakosoma, nimemuona lakini sijaongea naye. Niliambiwa na msiri wangu aliyeniibia siri, mtoto hakuwa ameaga. Nifanyeje? Barazani nisaidieni ushauri.
We?
Johnston Shihaji.
Waliachana na bibi kisha anamdanganya kwamba mtoto aliaga.
Baada ya muda, baada ya miaka 2 bibi akamwambia by the way mtoto aliaga.
Hii ina maana ule bibi alikuwa hataki story kabisa na yeye.
Akasema sawa. Wakamaliza matanga, akatuma kama ni zile pesa za matanga na shughuli, akashughulikia na kugharamikia matanga yenye hayapo.
Ah? Yenye hayako.
Matanga yakaisha. Sasa mtu amekuja akamwambia baadaye, by the way unajua mtoto wako yuko hai. Ameenda mpaka shuleni, amemwangalia hivi, amemwona huyu ni mtoto wangu.
Ule ni tapeli yule basi. Tapeli yule.
Kai.
But anyway, in short, huyo bibi tu ni tapeli na pia hakuwa anataka stori za huyu msee kabisa.
Wa?
Ukisikia kwamba mama anaambia mtoto babaka alikanyagwa na lori, sijui alikufa, alikufia huko, alikuwa KDF sijui akawa. Unajua kuna watu wanatumianga uongo zingine mpaka unashindwa, what does it benefit? Ukiona hivyo ni kama hataki na hataki stori zako kabisa. But hapo kwa kumdanganya mpaka atumiwe pesa za mazishi na nini hapo, hata naye alienda sana.
Ndio maana nimeanza kwa kusema dada zangu, wakati mwingine pia nyinyi huaga mnanikomesha.
Maanake pia unamletea mtoto mkosi.
Alafu acha nikwambie dada, utasema hivi mtoto ameaga. Huyu mtoto anazidi kuwa miaka 18, miaka 20. Maisha tunayoyaishi ya watoto wajanja na mitandao. Mtoto atakutana na babake. Mtoto atakuchukia bure. Mtoto ataona kama mama ulininyima mapenzi ya baba bure. Kwa hiyo wacha nisimpe dada msomo, lakini kwa wanadada ambao wanasikiliza, mengine msiyafanye. Mwache mtoto ajue babake yupo. Baba akitaka kumsaidia amsaidie, akikataa kumsaidia akatae, lakini yule mtoto mwache ajue babake yupo na yuko hai na yuko mahali fulani. Sasa turudi kwa Johnston, tutamsaidiaje Ateya?
Sasa hapo kwa Johnston, okay, kama amepata ukweli, if kama ni mimi, I will just tell her, by the way, nimekuja nikajua ukweli vile ulifanya na si vizuri, na sahau yaliyopita, forget about the money you sent, ila alitumia, but for the sake of your girl, kwa sababu unataka pia awe na baraka zako, mwambie mimi nimekusamehe na naombea mtoto baraka. She will feel guilty.
Kuna tambiko. Wajua kuna mambo ambayo yanaweza akashangaa. Hapo tambiko itahusika, maanake walishazika mtoto ambaye hayupo. Kuna tambiko itahitajika hapa.
Huyu hakuwa anazika, si alikuwa na mtapeli, si ati walikuwa anazika. I wish ingekuwa hakuna ceremony ilifanywa, hakuna kaburi, there's nothing, there was no ceremony.
Oh. Oh.
Huyu alikuwa anataka tu pesa, alikula tu doza huyu msee.
Kwa hiyo alitaka pesa na alitaka huyu mwanaume asirudi kwa maisha yake kabisa.
Yes, exactly.
Hey, dada zangu mna